Afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Arusha Benson Maneno amesema kutokana na halmashauri hiyo kutokuwa na chama cha soka kinachotambulika kwa sasa, wanajiandaa kufanya utaratibu wa kuunda chama kipya kitakachofuata taratibu za usajili wa vyama vya soka nchini. Maneno amesema kwa kipindi cha miaka 4 toka mwaka 2016 hadi mwaka 2020 halmashauri haina chama hai cha michezo licha ya serikali kuwataka wanaojiita viongozi wa chama cha soka cha halmashauri hiyo kuonana na msajili wa chama cha soka ili waweze kukamilisha taratibu zinazohitajika, lakini wakakaidi agizo hilo.
Nilikuwa napenda kutoa wito na kuhabarisha umma wapenda michezo ndani ya halmashauri ya Arusha kwamba ndani ya miaka 4 toka mwaka 2016 mpaka leo mwaka 2020 hatuna chama cha soka kilichoko hai ambacho kina usajili wa msajili wa vyama na vilabu, yaani chama chenye katiba iliyo hai na chama chenye usajili. Hatuna chama cha soka cha aina hiyo, na hii yote mpaka imepelekea sisi kufikia hatua hii ni kuendana na taratibu za msajili wa vyama na vilabu. Chama chetu cha soka wilaya ni kikundi cha watu ambacho labda wanakutana na kuita ni chama cha soka wilaya, lakini sisi kama serikali tulitumia utaratibu wote kuhakikisha tunakuwa tuna chama kilichopo hai. Tumekuwa tukiwaandikia barua, tumekuwa tukiwaita tukae nao ili kuondoa hiyo sitofahamu, na tumekuwa tukiwaomba kwanza, wanataka kufanya uchaguzi ambao ni kinyume cha taratibu ya msajili, tukausimamisha huo uchaguzi. Lakini vile vile tulikuwa tunawaomba kwamba basi pamoja na kusimamisha uchaguzi, basi wafanye utaratibu wa kuandaa katiba ambayo itapitishwa kwa msajili wa vyama na vilabu, hatimaye ikiwa ni chama ambacho kimesajiliwa na vyama, kiwe kimesajiliwa na msajili wa vyama na vilabu nchini Tanzania. Lakini mpaka ninavyoongea na wewe tarehe 21 mwaka 2020, toka mwaka 2016 tukiendelea kuwaandikia barua na kuomba ukanao, hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na hao wanaojiita viongozi wa chama cha soka ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo sisi kama serikali hatuwezi kukubali kupeleka utekelezaji wa ilani ya CCM ambao mwaka 2020 ndio mwisho pale ndani ya chama kilichosajiliwa cha soka tupaache wazi, hatutakubali kama serikali. Kwa hiyo tunatengeneza mkakati kama serikali kwanza wa kuhakikisha tunakuwa tuna vilabu vilivyosajiliwa hai ili vikae kwa pamoja vitengeneze chama cha soka kwa mujibu wa sheria. Watakavyotengeneza chama cha soka watatengeneza katiba yao na itakwenda kwa msajili wa vyama hiyo katiba, na katiba itatengenezwa kwa mujibu wa matakwa ya chama cha soka cha Tanzania, kwa sababu chama cha soka Tanzania kina mfumo wa katiba zake kuanzia taifa, mkoa mpaka wilaya. Sasa huu mfumo ndio unatakiwa ufuatwe ili tuwe na chama hai ndani ya halmashauri yetu ya Arusha. Taratibu za msajili wa vyama. Angalia klabu kama FC Arusha ikikaa vikao vyake inaleta muhtasari yake kwa msajili msaidizi. Hii ni klabu AFC, muhtasari wa kikao cha Arusha Football Club. Wanafuata taratibu kabisa za msajili. Lakini hebu angalia chama cha soka hakijawahi kuleta muhtasari wake wa kikao cha aina yote walichokaa. Sio chama cha soka cha wilaya tu, hata chama cha soka cha mkoa kinatakiwa kilete muhtasari wake kwa msajili msaidizi ili kuendana na sheria na taratibu za msajili wa vyama na vilabu Tanzania.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha soka cha wilaya ya Arusha mjini ambacho kinadaiwa kutokusajiliwa amekiri kupokea barua ya maelekezo kutoka kwa msajili wa chama cha soka, lakini na kwa sasa wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha katiba yao na pindi itakapokamilika wataiwasilisha kwa msajili wa chama hicho.
Ni kweli tulipata barua kutoka kwa msajili kwamba turekebishe katiba yetu ili tuweze kutambulika, tuiweke katiba hiyo ya kisasa kabisa, na mchakato huo tumeshaufanya. Tuliitisha mkutano mkuu, tulikutana na wajumbe na katiba wakaipitisha zile sehemu wanataka kufanyia amendment, imeshapita. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kuipeleka kwa msajili msaidizi na vile vile kuipeleka BMT kwa ajili ya iwe katiba rasmi ili iweze kutumika katika shughuli za mpira katika wilaya ya Arusha mjini.
Kwa taarifa nyingi zaidi usiache kufuatilia Mwanga TV. Mimi ni Teresia Ambrosi.